Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, kesho utakuwa ni mchezo wa CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao Young Africans wakiwa wenyeji wanaenda kukutana na Tabora United katika dimba la Chamazi pale Azam Complex, na itakuwa ni majira ya saa 2:30 usiku kesho, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 2024. Kesho ni Mei Mosi bwana, sikukuu ya wafanyakazi. Young Africans anaingia dimbani akitangaza viingilio vyake: VIP A shilingi 20,000, VIP B shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Sasa timu ambazo zinakutana kesho ni timu ambazo zote pia zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Tabora United dhidi ya Young Africans ni mechi aina yake, mechi nzuri, uwanja unaruhusu kwenye kila hali ya hewa kuchezewa mpira wa miguu. Leo ilikuwa ni press conference ya mabenchi ya ufundi timu zote mbili, upande wa Tabora United na upande wa Young Africans. Hapa Mwalimu Miguel Gamondi ameongea vitu kadhaa kuhusu mchezo wa kesho ambao wanacheza dhidi ya Tabora United. Nini ambacho anakiona kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Mwalimu Miguel Gamondi ameelezea vile ambavyo amejipanga na mchezo wa kesho, mchezo ambao wanakutana dhidi ya Tabora United majira ya saa 2:30 za usiku pale Azam Complex Chamazi, na akisema kwamba kesho ni mchezo wa robo fainali na wanafahamu hatua kama hizi mechi zinakuwa ngumu, wanajua ubora wa wapinzani wao, hivyo wanapaswa kujiandaa vyema kwa ajili ya dakika 90. Nikimnukuu anasema ni mchezo wa robo fainali, tunafahamu hatua kama hizi mechi zinakuwa ni ngumu, tunajua ubora wa wapinzani wetu, kwa hivyo tunapaswa kujiandaa vyema kwa ajili ya dakika 90. Nimenukuu kutoka kwenye page ya Young Africans, page ya klabu hiyo ambaye ni bingwa mara 29 Ligi Kuu Tanzania Bara, kesho akikutana na Tabora United. Lakini akiongezea kwamba akisema anajivunia kuwa na timu yenye umoja mkubwa namna hii kuanzia ndani na nje ya uwanja, wachezaji wake wana njaa na kiu ya mafanikio makubwa. Amefurahishwa sana na mazoezi ya hapo jana ambayo amefanya. Nukuu inasema kupitia peji ya Yanga, ninajivunia kuwa na timu yenye umoja mkubwa namna hii kuanzia ndani na nje ya uwanja, wachezaji wangu wana njaa na kiu ya mafanikio, nimefurahishwa na mazoezi ya hapo jana. Gamondi akiendelea kusema kwamba ni kweli nakumbana na changamoto na timu ambazo zinakaa nyuma sana, lakini haimaanishi tupate matokeo. Tumecheza na timu nyingi ambazo zinakaa nyuma na kupoteza muda, lakini najua uwezo wa wachezaji wangu. Tupo tayari kucheza katika mazingira yoyote. Jambo muhimu ni kucheza kwa utulivu na kutumia nafasi chache zinapopatikana. Mwalimu Miguel Gamondi akiwa anaelezea vile ambavyo amejiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United, mchezo wa robo fainali kwenye FA maarufu sasa hivi inaitwa kama CRDB Bank Federation Cup, majira ya saa 2 usiku kama vile ambavyo nimekuambia. Kwenye makaratasi, Young Africans anaingia kwenye mchezo huu akiwa na nafasi kubwa sana ya ushindi kutokana na kigezo cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawa wote wanacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans akiwa wa kwanza ana alama 62 akiwa amecheza michezo 24, magoli ambayo amefunga magoli 55, magoli ambayo amefungwa ni 12. Na upande wa Tabora United yeye kuna nafasi ya 15, nafasi mbaya sana za chini kule ambazo katika msimamo wa ligi kuu wanawekewa alama nyekundu, yani katika danger ya kushuka daraja, wakiwa na alama 23, wamefungwa magoli 29, wakiwa pia wameshinda magoli 16 tu. Lakini pia tunaangalia quality ya wachezaji ambao wapo Young Africans na wachezaji wa Tabora United. Uwiano ukiwa Young Africans wana quality player wengi ambao wanaweza kuamua matokeo kwa muda wowote. Japokuwa kwenye NBC Premier League msimu huu mara ya mwisho kukutana timu hizi ilikuwa ni Disemba 23, 2023 mwaka jana, lakini katika msimu huu bao la Stephane Aziz Ki pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma lilikuwa ni bao moja tu kwa sifuri. Tabora United aliweza kukaza, lakini ilikuwa katika uwanja wa Jamhuri. Kesho anakuwa nyumbani kwa Young Africans kikanuni katika dimba la Azam Complex Chamazi, lakini katika mchezo wa tofauti kabisa na kombe tofauti, CRDB Federation Cup, na hii ni hatua ya knockout, nikimaanisha hatua ya mtoano, robo fainali ya kombe hilo la FA. Kwa upande wako, nani unampa nafasi kubwa Ya kuchukua ushindi kesho na kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya CRDB Federation Cup. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri kwa kila kidato, hususan kidato cha 4. Wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja tu la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.